Ni Mungu ambaye ameketi kwenye kiti cha rehema, ambapo tunapomrudia katika toba na katika kunyenyekea, anaenda kusababisha urejesho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sisi wanadamu ndio huwa tunabadilika, lakini Mungu huwa habadiliki. People do change, but God never changes. They suffered because they broke his covenants, but because God never changes, wanapomgeukia na kumrudia wanakuwa wenye kurejeshwa. Hata wewe na mimi tunapomgeukia huyu Mungu atasababisha urejesho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But whenever they returned to him wholeheartedly, the Lord God restored them. Bwana Yesu asifiwe. We are supposed to return back to him wholeheartedly. Hallelujah. Tunapomrudia huyu Mungu kwa mioyo yetu yote, anakuwa mwenye kuturejeshea. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kutenda mambo mapya kama vile alivyotuahidi in Jeremiah, in Isaiah 43 verse 9, 18 na 19. Anaanza kutenda mambo mapya tunapomrudia kwa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lamentation chapter 5 verse number 21. Maandiko inaendelea kutuambia ya kwamba mtumishi wa Mungu akawa anaomba, "Restore us, O Lord, bring us back to you again, give us back the joys we once had." Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kwa translation yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 21 of Lamentation 5. Anasema, "Restore us, O Lord, and bring us back to you once again. Give us back the joys we once had." Hallelujah. Unapoangalia unaona kuna mambo ulikuwa nayo na leo hii hayapo, kwa sababu unapoangalia we mwenyewe ulibadilika, ulimwacha Mungu, na kwa sababu ya hiyo the joy you once had, you don't have it anymore. You need to return back to him so that the joy of the Lord may be restored back to you. Bwana Yesu asifiwe. They came to understand that their only hope was